Kwa siku ya leo tunamshukuru Mungu, tumejitolea kufanya kazi katika mitaro yetu kusafisha. Hili kazi tumejitolea kwa sababu huu mtaro kila mvua inavyonyesha mafuriko yanajaa kwenye nyumba za watu. Lakini siku hii ya leo tumehamasisha wananchi wote kupitia mabalozi, viongozi wa chama, viongozi wa serikali, wote tukishikamana kwamba huu mtaro kutoka kule Pepsi kule chini mpaka huku Mzambarauni umesafishwa. Lakini cha kuwaasa wananchi ni kuambia kwamba kila mtu awe mlinzi wa mwenzake. Kwa sababu huu mtaro tunapochafua, dhoruba inatukuta sisi, pindupindu, mafuriko na ile hali ya taka. Hata mwisho wa siku mtoto anaweza akatumbukia mtaroni akachukua zile taka ikamwathiri. Lakini leo hii tunaagiza, kwa sababu bibi afya tulimzuia, mtendaji tulimwambia asiwakamate hawa wananchi mpaka mtaro tuweze kusafisha. Na siku ya leo tumefanya usafi na tunawaagiza wananchi wote, naombeni hili ambalo leo tumefanya iwe endelevu, na kila mtu amlinde mwenzake. Anapochafua mazingira ni hata wewe anakusababishia dhoruba. Na hii haya yote tunafanya kwa ajili ya kusapoti Chama cha Mapinduzi na serikali iliyoko madarakani. Na hili la leo hii tunaitolea zawadi kwa mkuu wa mkoa wa Arusha, mkuu wa wilaya na kwa watendaji wote ambao wanashughulika na ngazi ya usafi. Mimi nimeambatana na mabalozi na viongozi wa jumuiya ya vijana na hata jumuiya ya wazazi wako hapa, na kuna wazee wangu wa chama wamejitolea pia, nawapongeza. Na hii tushikamane ili wananchi hata mwisho wa siku tunapotafuta kura cha Chama cha Mapinduzi, wananchi watuone kwamba tuna support na wao na tuko bega kwa bega na wao. Hata mwisho wa siku tusiwakandamize wananchi. Balozi aliyeko eneo hili, unapoona bibi afya yeye afike kwenye eneo la tukio mara kwa mara, anapokuja kumkamata mwananchi, balozi hujitolewa kipaumbele, mwananchi anayejitolea kufanya usafi umtetee.
Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kazi iendelee.
ndugu zangu wananchi wa mtaa wa Simanjiro, shukrani zangu ziende kwa mwenyekiti wa mtaa huu, lakini pia iliende kwa katibu wa Chama cha Mapinduzi tawi la Simanjiro, mabalozi wote, mabalozi pendwa, mabalozi ambao kila siku jambo lao linafanyika kwa umoja na ushirikiano mkubwa. Pia niwashukuru kwa ushirikiano mlioonyesha leo. Lakini pia tusiwasahau wananchi. Wananchi wote waliojitokeza kuhakikisha wanafanya mazingira yao yanakuwa safi, kuepusha magonjwa. Lakini pia tuna mvua za El Nino ambazo mwaka huu kama mmesikia TMA au watu wa mazingira pamoja na masuala ya hali ya hewa wameongea, wamesema kwamba kutakuwa kuna mvua kubwa ambazo zinaweza zikasababisha madhara makubwa. Sasa sisi kama tawi la Simanjiro na kata ya Sombetini tumeuiwa kushirikiana na serikali yetu ya mtaa kuhakikisha tunagusa kila sehemu, kuhakikisha kila kona ya Simanjiro na kata yetu ya Sombetini iko safi na iko salama. Sisi kama umoja wa vijana kata ya Sombetini tumekuja kuambia ndugu zetu wananchi kwamba kazi kubwa yetu sisi vijana ni kuhakikisha tunalinda mazingira, lakini pia kuhakikisha tunaweka mji wetu katika usalama. Usalama wa kwanza ni afya. Afya mtu afundishwe. Kila mtu ana wajibu wa kuhakikisha anafanya usafi katika mazingira yake na kuhakikisha analinda mazingira yanayomzunguka. Baada ya kusema haya, jamani, tuweze pia kumshukuru mkuu wa mkoa wa Arusha, lakini tumshukuru mheshimiwa mbunge pamoja na viongozi wote wa chama na viongozi wote wa serikali. Wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha wanatuunga mkono bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunaenda kulinda mazingira yetu na kuhakikisha usalama katika makazi yetu. Kwa baada ya kusema haya, ndugu zangu vijana wa kata ya Sombetini, ni waase. Hili jambo sio la wazee, hili jambo ni la vijana. Na tunasema kwamba vijana ni jeuri ya chama na vijana ndio waanzilishi wa kila mambo ambayo yanatuzunguka sisi kama jamii. Kwa baada ya kusema haya, niseme kwamba nawashukuru waandishi wa habari, nawashukuru watu wote mliojitokeza. Sisi hatutoacha kufanya swala la mazingira, tutaendelea mpaka pale tutakapoona kwamba mazingira yetu ni safi na rafiki.
Hili swala la usafi litakuwa ni endelevu ama litakuwa baada ya muda gani ama litakuwa ni moja kwa moja mwaka mzima?
Okay, hili swala la usafi sisi tumelifanya kama mpango mkakati. Kila mwisho wa mwezi lazima tutapita sasa sisi kama vijana, viongozi wetu wa chama pamoja na viongozi wa serikali kuhakikisha tunaliendeleza kila mwisho wa mwezi, wananchi mtoke kufanya usafi ili kuhakikisha mazingira yetu yanabaki salama na afya zetu zinaimarika.
Kwa majina anaitwa Elisante Emmanuel, ni mwenyekiti wa vijana tawi la Simanjiro. Kwanza kabisa ni washukuru wananchi wote waliojumuika nasi kwenye swala hili la usafi. Swala hili ni nzuri sana kwa afya zetu sisi. Swala hili linatuweka katika mazingira ya usalama zaidi. Hapa mkiangalia vijana ni wachache sana. Hili limekuwa changamoto kwa upande wetu, lakini wazee wamekuwa wengi, wameshiriki, akina baba, akina mama.
Vijana wametukimbia, sijui wametukimbia, sijui wameenda kwenye shughuli zingine, lakini tunawashauri vijana wote kupitia vyombo vya habari nchi nzima, si mtaa wetu peke yake, tuwe tunashiriki katika zoezi la usafi. Maana usafi ni afya, usafi wa mazingira unatuweka salama. Hivyo basi, mimi kwa niaba ya vijana wote nasimama mbele yenu kusema kwamba tushiriki kila mwisho wa mwezi kwenye swala la kusafisha mazingira yote yanayotuzunguka. Na hili liwe kama desturi yetu, kufanya usafi kila mwisho wa mwezi kwa mazingira yote. Japokuwa usafi unatakiwa kila siku mahali unapokaa, lakini kwa eneo zima kushirikiana na jamii yote, tushiriki kila mwisho wa mwezi, iwe desturi yetu sisi sote.